3:8 Biblia inasema hivi: Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi wasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi na taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwepo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sita wafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi ndugu zangu, tunasoma habari za Mungu ambazo Mungu kwa kupitia kinywa cha nabii Malaki alizungumza na wana wa Israeli kwamba ninyi mmelaaniwa. Kwa nini? Kwa sababu mmeniibia. Napenda nimwambieni hilo neno kwamba wana wa Israeli, nabii aliwatabiria kwamba mmemwibia Mungu, mmemwibia Mungu kwa kutokumpa zaka na dhabihu. Kwa hiyo hiyo ikawa ni tangazo kwa wale wote walio wa Mungu, wana wa Israeli. Kama mjuavyo, ni vizuri ukajua kwamba taifa la Israeli lote liliitwa taifa la Mungu lililobarikiwa. Taifa la Israeli liliitwa taifa la Mungu lililobarikiwa. Lakini hapa nabii anakuja kwa wana wa Israeli hawa, anawaambia mmelaaniwa kwa sababu hamtoi zaka na dhabihu kuwa ibada kamili, kuwa ibada kamili, kuwa ibada kamili. Na Biblia inasema katika Biblia tumesoma hapa kwamba leteni zaka kamili. Hivi unajua maana yake hiyo? Isiwe pungufu. Tunaweza kuwa tunatoa zaka sadaka, lakini pungufu, haikamiliki, haijakamilika. Lakini sasa hiyo sadaka haikubaliki, inakataliwa. Na mtu yeyote akikataliwa sadaka ni vibaya sana, na kwa maneno ya Mungu kwamba wewe kama umekiri Yesu kama Mwokozi wa maisha yako, ni lazima ubarikiwe. Ni lazima uwe mtu uliyebarikiwa. Sema amen. Sasa kwa maana hiyo lazima ufuate sheria za baraka ya Mungu.
Ni hatari sana. Hiyo ibada haijapokelewa wala haijawa na ukamilifu. Na wewe unayesema umeokoka au unayesema nakwenda kanisani, kwa kuamua kwako kuja kuabudu leo, lazima iwe ibada iliyokamilika. Lazima iwe ibada iliyokamilika kwako, sio mchezo. Kukuja tu kwa sababu ni Jumapili, sina kazi ya kufanya leo, sio kwa aliko. Leo ofisi hazifunguliwi, kwa hiyo niende wapi? Ngoja tu niende kanisa. Hapana, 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 hapana. Umekuja hapa kwa mpango kamili, na ambao mpango huo kwa kuja hapa Mungu atakubariki. Sema amen. Lazima kwa sheria ya Mungu. Mungu yeye kazi yake hashindi kuifanya. Mungu kazi yake anaifanya kikamilifu sana. Na sasa kwa sababu anafanya kikamilifu, nataka nikwambie hivi. Nataka nikwambie katika kitabu cha Mwanzo 4:1-7 tunasoma habari za watu wawili ambao nao walikuwa kama hivi tunavyosema tuko watu wa Mungu. Watu wawili, mmoja anaitwa Abel na mwingine anaitwa Kaini. Hao wawili Mungu aliwabariki. Mungu aliwabariki. Akawabariki, mmoja akawa mkulima, mwingine akawa mfugaji. Nani alikuwa mfugaji? Changamkeni. Abel alikuwa mfugaji na Kaini alikuwa nini? Alikuwa mkulima. Je, walipata mavuno au hawakupata? Si walipata? Abel akapata mavuno ya mifugo, tena Biblia inasema iliyonona. Haya, na Kaini akapata mavuno, magunia mengi tu. Lakini swala likaja katika zaka na dhabihu. Swala likaja sasa katika kuabudu, likaja sasa katika shukrani. Kuna watu wengine hawana shukrani, mambo mengi Mungu amewatendea, lakini hawana shukrani. Kwa mfano, Mungu aliponya wenye ukoma 10 kabisa. Mungu aliponya wenye ukoma 10, lakini walioshukuru ni wangapi? Mmoja peke yake, mmoja kabisa kati ya watu 10 ambao Bwana aliwaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani, na walipokwenda wakiwa njiani wakapona, wakawa ukoma haupo tena. Baada ya kuonekana wote wamepona, mmoja tu akakumbuka, yule aliyetuambia kweli tumepona, ngoja nirudi nikamwambie asante kwa sababu tumepona, hata ajue kwamba tumepona. Bwana asifiwe. Pigie Bwana makofi. Haleluya. Kwa hiyo huyu Abel na Kaini wakawa wamebarikiwa, mmoja ana mifugo, mwingine ana mavuno. Lakini huyo mmoja akaona atoe kidogo cha dharau. Unajua ndugu zangu, ukija kanisani, wewe ambaye Mungu amekubariki kwa vitu na mali nyingi, alafu kaja na cheti kanisani, hebu fikiria tu, unaweza kwenda kumlipia mtoto.
Tunatembea wote kila siku, hana hela. Hana hela. Mimi najua tu kabisa kwamba Yesu hana pesa. Tuko kila siku, sijamuonaga anahesabu manoti. Tuko injili injili. Haya, siku moja akapanda. Akaambiwa haya Petro na huyu bwana mkubwa akamlipe kodi. Petro akasema leo mimi naona leo ni leo. Haya, Petro akamwambia Bwana, nadaiwa kodi mzee, sijui leo tutapona au tunakwenda leo. Leo tunakwenda au leo tutapona sijui, lakini tunadaiwa kodi. Sasa bwana mkubwa akamjibu kwanza bila hata kufikiri, akamwambia nenda kamata yule samaki, haya fungua kinywa, toa pesa, leta, lipa kodi yako salama. Umeelewa Kiswahili? Zilipatikana ama hazikupatikana? Kwa sababu huyu alikuwa na mtu anayestahili. Ukiwa na Yesu uko na mtu anayestahili. Hata siku moja utaaibika wala utaheshimu. Ni Yesu ambaye ana kila kitu, ana kila kitu. Kwa hiyo ndugu zangu, Kaini akampa kwa uchoyo. Kaini akampa kwa uchoyo Mungu. Sasa alipompa chenji zile, Mungu akupokea ile sadaka. Unajua sadaka za dharau ziko hivi. Nisikilizeni. Sadaka za dharau ziko hivi. Ukija kanisani kwanza ukukumbuka kwamba uchukue sadaka. Hukukumbuka. Hukupanga. Mmekuja tu kanisani kwa sababu ni Jumapili. Unapokuwa umeketi sasa, mchungaji atatangaza sasa tutoe sadaka. Unaanza kupiga mfuko kama kuna chochote. Hiyo ni sadaka ya dharau. You didn't plan for God. Hukupanga mpango kwa ajili ya Mungu. Na hiyo ni dharau. Na hiyo utailipia gharama zake. Dharau ya kutokupanga Mungu ana sehemu gani katika mali yako na maisha yako. Hukupanga. Hiyo ni dharau. Na utailipia. Dharau hiyo lazima mwanadamu atailipia. Kwa hiyo Kaini akailipia ile dharau. Kumpa Mungu sadaka ambayo haina kiwango. Kwa hiyo Mungu akaikataa. Sadaka ambayo haina kiwango haikubaliki. Kwa sababu sadaka ni ile iliyopangwa. Kwa mfano, nikupe mfano wa sadaka iliyopangwa. Leo kama una shilingi 100,000, huwezi kumpa Mungu 2,000. Haikubaliki. Ukiwa na 100,000, kwanza lazima ufanye vitu viwili. 100,000 10,000 sio yako, hiyo unalipa deni. Kwa hiyo sio kwamba umempa Mungu sadaka hiyo, umelipa deni. Kwa hiyo Mungu atakushukuru. Maana watu wengine wanasema si alibaba Mungu, ndio ni haki ya Mungu. Kwani hizo nguvu ulizonazo ulizokwenda kufanya nazo kazi ni zako? Unaamka asubuhi, una akili nzuri, unakwenda kazini, unafanikiwa jioni. Kwani hizo nguvu ni zako? Ni za Mungu. Lipa deni. 100,000 kwa 10,000. Haya, zako mali yako ni 90. 90 ile sadaka lazima utoe. Ushukuru Mungu kwa moyo, kwa kupewa kile Mungu alichokupa. Ndani ya 90 lazima utoe. Mungeshukuru basi mkafurahi, kwa sababu haya mambo ni ya Mungu wako. Mimi sio Mungu, mimi nakuelekeza na ukifanya utabarikiwa. Kwa hiyo sasa usiniangalie angalie kama mambo ya ajabu ajabu, Shida. Maana watu wengi maisha imewashinda. Mwanaume ameshindwa kukaa na mwanamke kwa sababu maisha yamemshinda. Mke naye ameshindwa kukaa na mwanaume kwa sababu maisha yamemshinda. Sasa ninachowaambia hapa ni kufuata sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu ukiifuata uko salama. Mungu atakulinda, Mungu atakutunza, Mungu atakupa kile unachokihitaji. Tunaona kwamba katika Biblia Kaini aliishi kwa uchungu, na yeye alikuwa ni mtu wa Mungu. Leo Wakristo wako wanaoishi kwa uchungu pia wanaojiita Wakristo kwa sababu hawafuati sheria za Mungu. Sheria za Mungu lazima ulipe deni. Mungu anasema umemwibia. Leo ukipata shilingi 10,000 kwa siku, 1,000 sio yako, ni ya Mungu, lazima uitoe ili kuwa salama. Na pia katika zile 9,000 ni lazima utoe sadaka ya kumshukuru aliyekupa nguvu za kufanya hiyo kazi. Umwambie na kushukuru kwa sababu umenipa afya njema, sikulala kitandani, nimeweza kuamka, nimeweza kwenda kufanya kazi leo na nimeweza kufanikiwa kiasi hiki, na mimi Mungu ninakushukuru, natoa sadaka hii. Kwa hiyo utakuwa salama, unatoa zaka na dhabihu. Kwa hiyo utakuwa salama katika maisha yako. Pigie Bwana Yesu makofi. Usiishi wokovuni kwa ujanja ujanja. Kuna watu ambao wanataka Mungu awabariki lakini wasimbariki. Wao wakiwa na shida watakuja kwa mchungaji, watakwenda kila mkutano, watakwenda kwa nabii, wakimwambia na shida niombee. Na ndio manabii wanajua kupatia kweli bwana. Maana sheria za Mungu usipozifuata utatangatanga. Sheria za Mungu usipozifuata utatangatanga. Lakini ukifuata sheria za Mungu utakuwa salama. Mungu yuko hapa hapa, Mungu yuko pale pale ulipo. Kuna haja uende Moshi, kuna haja uende Tanga, kuna haja uende Dar es Salaam kwenda kutafuta nabii huko, kwenda kutafuta Mungu huko. Kuna haja kwenda Nigeria kwenda kutafuta Mungu huko. Kuna haja kwenda Ulaya kutafuta Mungu huko. Mungu yuko hapo hapo ulipo, hapo hapo, hapo hapo, hapo hapo ulipo. Ukiinua imani yako, Mungu atakubariki, maana yeye hataki utangetange. Hakuna aliye bora kuliko wewe. Wote kwa Bwana ni bora. Hebu sema mimi ni bora kwa Bwana. Kama Bwana alivyo bora, amenifanya na mimi bora. Pigie makofi. Haleluya. Matendo ya Mitume 5. Tunasoma habari ya nani? Anania na nani? Anania na Safira, jamani, mtu na mke wake ambao walisikia Roho Mtakatifu akawaambia wauze kiwanja. Hapo nasoma katika Matendo 5 mstari wa kwanza na kuendelea, unaweza kusikia na ukitaka ukajisomea, lakini napenda kukwambia katika Matendo ya kitabu cha nani na bado vile hivyo ya udanganyifu. Basi tunaona hukumu yao ilitokea, wakafa wote, wakafa wote. Ndugu zangu, wakati ambapo Roho Mtakatifu anazungumza na sisi, ni vizuri kutii na tufanye kama Roho Mtakatifu anavyotaka sisi tufanye. Tusifanye kwa ujanja ujanja, kwa hila na kutokutii. Ni vizuri tufanye kwa kutii na pia kwa moyo wote, maana Mungu anataka atubariki.
Hiyo ni zaka. Lakini Ibrahimu tunasoma kwamba kwa mkono wa Melkizedeki ambaye anatabiriwa katika Biblia kwamba ni Yesu huyo, alimtokea Ibrahimu. Maana hana baba wala hana mama, Biblia inasema. Sasa huyo ni nani kama si Yesu ni nani? Kwa hiyo akamtokea na Ibrahimu akampa fungu lake la kumi. Hapa ametoa mtoto wake. Tukiendelea hapa, anatoa fungu la kumi la mali yake yote. Ibrahimu alibarikiwa kuliko kawaida. Mungu alimlinda, hata aliweza kumsaidia Lutu kwa askari 318, akapiga maadui waliomnyang'anya Lutu mali yake na akamrudishia Lutu mali yake. Ibrahimu alijua kumwabudu Mungu, lakini Lutu hakujua kumwabudu Mungu, japo alikuwa uzao wa Mungu kama Ibrahimu. Lutu aliweza kula luxury, aliweza kula maisha bila kujali Mungu, akumjengea madhabahu, akumwabudu, na tunaona hasara Lutu aliyopata mwisho, akapoteza nyumba yake yote, poteza mke, kupoteza mali tena baada ya kuokolewa na Ibrahimu, lakini kwa sababu hakumjengea Bwana madhabahu, hakumwabudu Bwana kwa lolote. Mtu hatuoni mahali popote. Yeye alikuwa na mali nyingi, aliponda maisha kufa kwaja na kweli kufa kukaja, lakini hakupata chochote. Ndugu zangu, lazima tuangalie na tumtolee Bwana kile kilicho, tumtolee Bwana kile kilicho chake. Tusimwibie Bwana, tusiache kumtii Mungu kwa mali zetu, maana ndiyo ibada kamili. Mungu anamwambia Ibrahimu, sasa najua unanipenda kwa kumtoa mwana wako wa pekee. Wakati huo huo Mungu akamletea kondoo, akamwambia sasa acha mtoto, vitu vingi, utapata baraka nyingi. Na sisi kama kanisa tusiache kumtolea Mungu. Baraka nyingi zitakuja kwako na zitakuja kanisani kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wote tuamini kwamba kazi ya Mungu lazima iende mbele. Kazi ya Mungu lazima iende mbele. Biblia inasema hebu leteni zaka mbele za Bwana au nyumbani mwa Bwana, ili nyumba ya Bwana iweze kujaa vitu. Ni Biblia. Nyumba ya Bwana ipate nini? Kujaa vitu. Alafu muone kama sitapata mpaka vijae na kumwagikia. Pigie Bwana Yesu makofi.